Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Kofia. Ukitaka eti kuniambia akikataa kuvaa usimbebe, unanipa jukumu kama vile wale ni watoto wangu. Wale ni watu wazima, ana wajibu wa maisha yake na yeye. Wenzetu wanachofanya ni hicho. Pikipiki ina kofia mbili hizi hapa. Mimi mwendesha pikipiki nimevaa hii hapa, nyingine hii hapa. Abiria hajavaa. Abiria shuka, kama ni faini, faini kwa abiria, kama ni lock up, lock up kwa abiria. Ili kila Mtanzania ana wajibu kwenye swala la usalama. Msikimbilie kuwakamata hawa kwa sababu wameshakusanya za tangu asubuhi, abebe na kosa la abiria. Kila mmoja atimize wajibu wake. Rwanda ndivyo wanavyofanya, kila mmoja ana discipline. Kila mmoja ana discipline. Lakini kwetu sisi hapa tunafanyaje? Kwa sababu tunajua yule abiria labda alikuwa na nauli tu, ila bodaboda ameshakusanya kuanzia asubuhi. Kwa nini abiria wako hajavaa kofia? Adhabu inaenda kwa bodaboda. Wale ni wanafunzi ama watoto kwamba wanamuogopa yule mwendesha bodaboda hata akawaamrisha kuvaa. Bodaboda, mmiliki pamoja na bodaboda litakuwa kosa lenu kama pikipiki ile haina kofia. Abiria amekosa kofia. Kama bodaboda yule ana kofia moja, hana kofia nyingine, kosa sio la abiria. Kama kofia ipo abiria hajavaa, wala msihangaike na yule bodaboda, hangaikeni. Hivi nani kamwambia kwamba ukishakuwa mwendesha bodaboda basi una lock up kwamba ataogopa utamfunga asipovaa? Mwingine anaenda tu kwa mikogo yake. Ni radhi tena akina dada anasema mimi nimetoka saluni sasa hivi nivae hii. Sasa unataka afanyeje? Yule ambaye hakuvaa na kofia iko pale, kosa lile abebe yeye mwenyewe kwa sababu ana wajibu wa usalama wake. Kwani ukitaka kujinyonga unafikiri unaachwa kwa sababu afya ni yako? Eti ukitaka kujinyonga ile unasamehewa kwa sababu uhai ni wako? No.
55 kwenye akaunti. Kwa hiyo taratibu ukiwekwa vizuri, hata wiki ijayo unaweza tukaanza, kwa sababu tayari fedha zipo. Lakini tumekubaliana pia tutakwenda pia kuwakopesha na kina mama. Walikuwa wanakuja ofisini kina mama pale wanasema, mkuu wa mkoa, mimi nina shida. Naambia shida gani? Ya mkopo. Sasa tukaambia hivi, nikikukopesha 200,000 itakuwaje? Naambia mbona 200,000 nyingi sana. Mimi ningepata 80,000 tu kwa biashara yangu hii ya nyanya, vitunguu na uji inanitosha kabisa. Ukiniwekea utaratibu mimi narudisha tena bila riba, bila dhamana, Mungu anipe nini? Sisi tukafikiria wengine wanakuja sasa, mimi ukinipatia 150,000. Kwa tukagundua kumbe wapo kina mama wengi ambao wanataka tu mtaji wa kuanzia 80,000 mpaka 200,000. Kwa tumekubaliana kwamba pia kwenye fedha hizi tutaanza na kina mama 500 ambao kila mmoja tutamgea 200,000 ambazo zitakuwa ni sawasawa na milioni 100. Na hizo fedha tayari zipo, maana mmesikia takwimu tayari ziko pale. Na tulimwomba pia Mheshimiwa Waziri wa kina mama, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu atakuja kuzindua zoezi hilo kama ambavyo tulifanya kwa wenzetu wa bodaboda.
Wenu wa serikali, mimi nawahakikishia mngekuwa mnaishia Sakina huko. Mnaishia wapi? Kwa hiyo ina maana kuna watu na mimi niwahakikishie tu, sisi serikali tutaendelea kupambana na nyie. Yaani tutaendelea kushirikiana, tuwapambanie usiku na mchana kwenye jua, kwa sababu hakuna namna utaweza kuzuia bodaboda wasiwepo duniani, hamna tena. Si ndio bodaboda eh? Kwa hiyo issue ni kurasimisha kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ametusaidia kwa namna ambavyo ameweza kufanya. Lakini kuna watu mimi nawaambia, kawaambie sio siri, meya na aliyekuwa mwenyekiti wa mipango miji walikuwa hataki mje mjini katikati. Nyie ndio mtajua, si ndio mmewaweka ninyi bwana? Lakini Sisi tunawatambua. Ishu kubwa, mzingatie sheria, taratibu zilizopo.
Tumfikishe jeshi la polisi ili hatua za kinidhamu na kali zaidi zichukuliwe dhidi yake. Kwa hiyo nakuahidi tutakuwa mfano wa kuigwa kulingana na heshima aliyotupa mkuu wetu wa mkoa, na ahidi hatutamwangusha. Hivyo nakuomba wewe ni mkubwa kuliko mkuu wa mkoa, utufikishie salamu zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uambie vijana wa Arusha na hususan kundi la bodaboda wamebadilika na wanahitaji msaada zaidi ili waweze kujikomboa kimaisha. Lakini vile vile amezungumzia hapa kaimu mkurugenzi wa jiji, amezungumza habari ya vijana watano watano. Mheshimiwa mkurugenzi, mkumbuke kundi la bodaboda halina vijana peke yake. Hata mimi niliyesimama hapa ni bodaboda, lakini na umri wa miaka 55 sasa. Kama ni mikopo inalengwa kwa kundi la bodaboda, tusiwabague.